إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Muhammad ibn al-Hanafiya Abul Qasim, tuko ukingoni mwa tabi'iyun jalil Bwana Muhammad ibn al-Hanafi Abul Qasim. Tulisema kwamba asili yake Ali ibn Abi Talib alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waonaje endapo nikazaliwa mtoto wa kiume nikamwita kwa jina lako na kwa lakabu yako? Mtume alayhi salatu wa azka taslim akamruhusu, akazaliwa Bwana Muhammad ambaye ni Abul Qasim. Lakini mara nyingi yanaegemezwa kwa mama yake ili kutofautisha baina yake na baina ya Hasan wa Hussein, watu wasije wakatawahum wakadhani kwamba Muhammad ni katika wajukuu wa Mtume alayhi salatu wa azka taslim. Huyu alizaliwa na mama mwingine ambaye ni kabila la Hanafia, akaegemezwa mamani akaitwa Muhammadul Hanafia. Tuko katika ukurasa wa 279 fakara ya mwisho hapo. Historia yetu imetuonyesha kwamba Muhammadul Hanafia sasa amefukuzwa tena Sham na Abdul Malik ibn Marwan baada ya kumuita akadhani atamuunga mkono na kumwacha Abdullah ibn Zubair. Na msimamo wa Muhammad ni kuto kumuunga mkono Abdullah ibn Zubair wala Abdul Malik ibn Marwan mpaka watakapokubaliana kuwa mtu mmoja tu, na yeye atamuunga mkono huyo atakayekubaliana, lakini vinginevyo hawezi kumuunga mkono Abdul Malik akamwacha Abdullah ibn Zubair, wala Abdullah ibn Zubair akamwacha Abdul Malik ibn Marwan, kwa sababu unapombai mtu umempa dhamana zote, uwe una uwezo wa kumpambania. Sasa utapambana na nani? Na hawa ni muslimun na wale ni muslimun. Hii ilikuwa ndiyo fiqhi ya Bwana Muhammad al-Hanafi. Qala al-Imam rahmatullah, baada ya kufukuzwa akaandikiwa kitabu au barua kama tulivyoona hapo juu, mukhtasara, tupite haraka. Fakataba ilayhi Muhammadu al-Hanafiya yaqul min Muhammadi ibn al-Hanafi min Muhammad ibn Ali ila Abd al-Malik ibn Marwan salamun alayk. Na hii ilikuwa ni barua baada ya kupewa barua ya uhamisho kwamba sitaki tena, kama hutaki kunibai basi ondoka katika nchi yangu. Muhammad al-Hanafi akampelekea barua hii, akamwambia min Muhammad ibn Ali ila Abd al-Malik ibn Marwan salamun alayk wa inni ahmadullah alladhi la ilaha illa hu, namshukuru Allahu tabaraka wa taala ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu. Amma ba'd fala'allaka tatakhawafu minni, akamwambia inawezekana wewe unaniogopa mimi. Wa kuntu ahsabu annaka arifun bihaqiqati, Mimi nilikuwa najua kwamba wewe unanijua mimi ni nani. Bihaqiqati mawqifi min hadha al-amr, ambia nilikuwa mimi nadhani wewe unajua msimamo wangu katika jambo hili. Wa wallahi law ijtama'at alayya hadhihi al-ummatu kulluha, nikwambie laiti umma huu utakusanyika wote kwangu mimi, illa ahla qaryatin wahida, isipokuwa watu wa mji mmoja tu, ma qabiltuhu, mimi sitokubali abadan abidin, wala qataltuhum alayhi, wala sitopambana nao kwa jambo hilo, sitokubali wala sitopambana nao. Wala qad nazaltu bimakkata, na mimi nilifika Maka. Anamwambia katika barua yake, mimi nilifika Maka. Fa arada Abdullah ibn Zubairi an ubayi'a, akanitaka Abdullah ibn Zubairi nimbai, nimpe nguvu. Falamma abaitu, nilipokataa, asaa jiwari, alinifanyia ujirani si mzuri. Asaa jiwari maana yake hakunikaribisha vizuri. Thumma katabta ilayya, kisha wewe uliposikia kwamba Abdullah ibn Zubair hakunipokea vizuri, umeniandikia tad'uni ila aliqamati bibiladi Sham, umeniita nije nikae katika mji wa Sham. Fanazaltu bibaldatin fi atrafi ardhika, nimefika katika kijiji ncha ya ardhi yako. Lirukhsin as'ariha, mimi nimekaa kule kwa sababu ya urahisi wa biashara zake. Yani huyu hakufika katika Sham, alifika pembezoni mwa Sham, lakini tayari ameingia katika mamlaka ya Abdul Malik ibn Marwan. Kwa hivyo amefika kule pembeni kwa sababu ya as'ariha rakhs, biashara yake ni rahisi kidogo, akapenda ule uchakarikaji wake wa kibiashara, tofauti na kule Shamu mjini, biashara yake ni ghali, biashara zake kidogo ni ngumu. Kwa hiyo akamwambia, mimi nimefika katika baldatin, kwenye mji, fi atrafi ardhik, katika ncha huku ya ardhi yako, na nimefika huko lirukhasi as'ariha, kwa sababu ya biashara zake rahisi, vitu vyake rahisi. Wa bu'diha an markazi sultanika, na pia nimekaa kule kwa kujitenga na sehemu ya utawala wako. Ujue kwamba mimi sihitaji utawala wala sihitaji madaraka wala sihitaji chochote, nimejitenga huko pembeni maksudi nisije mjini huko. Lakini kwa bahati mbaya, fakatabta ilayya bima katabta bi, umeandikia barua kama ulivyoniandikia. Wa nahnu munsarifun, basi kama hutaki nchi yako, sisi tunaondoka anka insha Allah, tusigombane, basi sisi tuondoka tu. Na Shamu akaondoka. Hii likiondea sababu ya kuondoka Shamu. Sasa hakukubaliwa, na tulisema kwamba Abdul Malik ibn Marwan alipata washauri wake wakamshauri kwamba usikubali huyu kubakia hapa bila ya kukuunga mkono, akitaka akuunge mkono, hataki bora aondoke. Na tulisema kwamba Muhammadu ibn Ali alikuwa na sharaf, watu wanamkubali sana. Kwa hivyo wakajichumia watu wengi waliokuwa na msimamo wake yeye, wakawa wanashtuka watawala kwamba watu walionao huyu anaweza kubadilika sasa akajitangazia yeye kuwa ndio khalifa, pakawa vita sasa. Lakini mwenzi wao hakuwa na lengo hilo, yeye hataki kabisa masuala ya ukhalifa. Wallahu musta'an. Tayib, leo tunaendelea katika habari yetu. Yaqulu insarafa, baada ya kumwambia Abdul Malik kwamba sisi tunaondoka, basi kazi ya kuondoka ianze. Akawaita watu zake, akamwambia na hapa tutaondoka kwa sababu mwenyewe hataki. Tutakwenda wapi? Tutakwenda tena Madina. Kwenda Madina, tabakia kule kule, hatufukuzwi, tabakia ni kwetu. Qala insarafa Muhammadul Hanafi, aliondoka Muhammad ibn al-Hanafiya birijalihi, na vijana wake, wa ahlihi, na watu zake, an biladi Sham, akatoka mji wa Sham. Wa tafiqa, na akawa kullama nazala bimanzilin, kila anapofika kwenye kijiji akapumzika, yuzaju anhu, anapatiwa shida, anafanyiwa vituko. Kila anapofika anafanyiwa vituko, anafukuzwa, bwana hapa hatutaki, bora uondoke. Yuzaju anhu, anafukuzwa.
Kwenye kitabu ametafsiri, yani yukhraju minhu, anafanyiwa uzito, anatolewa kila anapofika, anatolewa, anatolewa. Wayud'a ila arrahili minhu, na anaamrishwa atoke. Yud'a, anaamrishwa, anaitwa katika kutoka, anaambiwa atoke, toka katika mji wetu. Kila mji anaopumzika anaambiwa hapa bwana, ondoka, ondoka, ondoka. Lakini yeye hakati tamaa. Wakaannahu, kama kwamba lam takfihi humumuhu kulliha, hazikumtosha shida zote hizi alizozipata, kama kwamba shida zote hizi zilikuwa ni nduchu kwake yeye. Lakini fasha Allah, akataka Mola jalla waala an yakhtabirahu, kumpa mtihani, bihumumin ukhra, kwa shida nyingine, ashadda waqa'a, ambayo ni kali zaidi, wa athqala wata'a, na ni nzito kabisa kumfika mtu shida hiyo. Akapata mtihani mwingine mkubwa kabisa. Mtihani gani? Qala wadhalika, na mtihani wenyewe ni huu, anna jama'atan min atba'ihi, kikosi katika wale wale wafuasi zake wale, mimman fi qulubihim maradhun, katika wale ambao katika nyoyo zao kuna ugonjwa, yani maradh, wana udhaifu wa kidini. Ni wafuasi wake wamemkubali, lakini kidogo imani zao fi dhuf, zina udhaifu. Wa akharuna, na wengine, mimman fi uqulihim ghafla, ambao akili zao hazijatulia, wameghafilika kiakili, pia ni wafuasi wake. Kwa hivyo katika wafuasi wake kukatokea kikosi ambacho kikosi hichi wengine dini yao ni dhaifu, wengine akili zao kidogo zina ghafla, zimeghafilika, hawajui uhalisia wa mambo. Ja'alu yaqulun, mtihani ulikuwepo hapo. Wakawa sasa kikosi katika wafuasi wake wanasema hivi, inna rasulallah, jamani mujue kwamba bwana mtume au daa sadara Ali, aliingiza na kuweka kwenye kifua cha Ali wa alihi, na watu wa Ali, kathiran, mambo mengi, min asrari ilmi, katika siri ya ilmu. Sasa huu ni mtihani wakusudia kwamba mtume alihusisha elimu maalumu katika familia ya Ali, elimu hiyo ambayo hakuna kwa asahaba wengine. Tulisema siku moja kwamba kuna kikundi cha kama Shia al-Kaisania walimkubali Muhammad al-Hanafi, miongoni mwao ni hawa walikuwa wanaamini kwamba utawala ni wa Ali na familia yake, kwa sababu kuna ilmi fiqhi ya Ali ambayo haipatikani upande wengine wowote isipokuwa kwa Ali. Na hizi ni dasi zilizoingizwa katika Uislamu, lakini Waislamu tunatakiwa tuwaamini sahaba. As-sahaba ni waadilifu, hakuna dhulma iliyofanywa kwa Ali wala kwa Fatima wala kwa ahli baitin min ahli baiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Wako miongoni mwa Shia wanaoamini kwamba ukhalifa ulikuwa ni wa Bwana Ali radhiyallahu ta'ala anhu, lakini Abu Bakar ni Siddiq na Umar na Uthman wakamnyima, wakamdhulumu. Kikosi hicho hicho kinaamini kwamba Abu Bakar ni Siddiq amemdhulumu Mama Fatima radhiyallahu ta'ala. Lakini haya yote ni madai ya kipuuzi, hayana dalili yoyote. Kwa nini ukisema kwamba Ali amedhulumiwa utawala? Kwa nini Ali ibn Abi Talib? Saraha ya sira inaonyesha kwamba Abu Bakr ni Siddiq wa ahaq, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Mafi dhulma, hakuna dhulma. Lakini wanachomeka kwamba Abu Bakr ni Siddiq alidaiwa mirathi na Fatima akakataa. Subhanallah, ni kweli Mama Fatima alimwambia Abu Bakar ampe mali ya mzee mirathi, akamwambia qala an-nabi alayhi salatu wasalam, nahnu ma'ashara al-anbiya La nurathu, wal hadithi sahihi. Sisi mitume haturithiwi, mataraknao sadaqa, tulichokiacha ni sadaka. Lakini sawa iwe sah, tuwaulize kulikuwa na mali gani ya mtume iliyoachwa? Na mtume yuko katika sakarat al-maut, ana dinari 7 na akaamrisha zitolewe sadaka. Mtume alichokiacha ni mali ya wakfu ya Quraidha na Khaybar na sehemu nyingine, ni wakfu. Ni wakfu. Sasa wakfu haurithiwi eti, wakfu haurithiwi. Lakini acha tuseme kwamba haya, mtume alikuwa na mali nyingi hakurithiwa, au tuseme Abubakar ni Siddiqi amekataa kurithisha. Haya, kama amekataa kurithisha, mtume alikuwa na wake, alikuwa na wake, alikuwa na mtoto Fatima, alikuwa na asaba ambaye ni Abbas. Abbas alikuwepo, mali itakwenda kwa Abbas wa asaba. Kwa hivyo wake watachukua thumun ya mali, Mama Fatima atachukua nisfu ya mali, na Abu Bakr ni Siddiq atakuwa ni asib. Kwa hivyo kule tukitoa thumuni ya 8 na nisfu ya 2, mali itakuwa ni mafungu 8. Nusu ya 8 ni 4, atapewa Mama Fatima. Thumunu ya 8 ni 1, watapewa wanawake wote. Iliyobakia ni ngapi? Ile itakuwa 4 na 5, zimebakia 3, 3 za Abbas. Kwa nini mseme amedhulumiwa Fatima tu, msiseme amedhulumiwa Abbasi, wamedhulumiwa na wake wa mtume wengine? Na ukisema wamedhulumiwa wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa mmoja ni nani? Mtoto wa Abubakar. Sio Abubakar ni Siddiq wa Aisha radhiallahu ta'ala. Kwa nini Aisha hakusema wala Abbas hakusema? Lakini acha hivyo hivyo, akaondoka Abubakar ni Siddiq, akaja Umar ibn al-Khattab, na Umar al-Khattab hakuirithisha mali, kwa hivyo itakuwa na makosa, au si? Miongoni mwa waliobakia wadai wa mali ni nani? Ni mtoto wake, mke wa Mtume Hafsa. Hakukuwa na fujo. Akaondoka akaja Uthman. Uthman hakuirithisha mali, na wadau walikuwepo wa kurithi mali, bado wapo wake Mtume alayhi salatu wasalam, wapo na wajukuu wa Mtume. Akaondoka Uthman, akaja Ali ibn Abi Talib. Sasa mwenyewe haya, mnayesema muadilifu huyo, mnayesema kwamba ni muadilifu huwa Ali ibn Abi Talib, hakuirithisha mali, ambao miongoni mwa warithi sasa na yeye ameingia, lakini pia wameingia na watu wengine, hakurithisha mali. Sasa hii yote ni kauli ya kipuuzi. Akaondoka Ali, akaja Hasan, hakurithisha. Akaja Hussein, hakurithisha. Ni ishara kwamba hakukuwa na mali ya kurithiwa. Kilichobakishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wakfu. Na alipokufa Mtume akaja Ali ibn Abi Talib na Abbas, wakadai wakfu wausimamie, sio kwamba waumiliki. Sisi tutasimamia wakfu huu wa Mtume. Abubakar ni Siddiq akamwambia nitausimamia mimi, hakuwapa. Alipokufa Abubakar ni Siddiq, wakaja kwa Umar, Umar akawapa Abbas na Ali. Baada ya muda wakazozana, ubinadamu ukapita. Walipozozana akawanyang'anya, ndio uleteni wakfu. Alipokufa Abbas akampa Ali ibn Abi Talib, akasimamia wakfu. Alipokufa Ali akauchukua Hasan, akasimamia wakfu. Hasan akauchukua Hussein, kisha Hasan ibn al-Hasan wa Ali ibn al-Hussein wakasimamia wakfu. Ukaenda hivyo hivyo mpaka leo wakfu wa Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo hakukuwa na wakfu, hakukuwa na mali ya kurithiwa. Hizi ni kauli zinazotupwa tupwa tu kwamba hakutaka kurithisha Abubakar, hakutaka kurithisha. Kwanza nini? Nini ambacho hakutaka kurithisha? Sasa wakadai kwamba kuna fiqhi maalum na ilmi maalum iliyotiwa kwa Ali ibn Abi Talib na watu zake kuliko watu wengine wote. Ili jambo halipo.
Kwa hivyo ni mtihani ulitokea ndani ya kikundi cha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala. Qala, anasema dhalika bai, kikosi katika wafuasi wa Muhammadul Hanafiya, mimman fi qulubihim marad, katika ambao kwenye nyoyo zao kuna ugonjwa, na marad ni dhaifu iman, imani zao ni nduchu. Wa akharuna, na wengine, mimman fi uqulihim ghafla, ambao akili yao kidogo haiko sawa, imeghafilika na matendo ya kisheria. Ja'alu yaqulun, walianza kutangaza kusema hivi, inna rasulallah, jamani, kwa hakika bwana mtume, au daa sadra Ali, alichomeka, alikabidhi, aliweka kwenye kifua cha Ali wa alihi, na watu wa Ali, kathiran min asrari alilmi, siri nyingi ya kielimu iko kwa Ali na kizazi cha Ali, elimu ambayo haipatikani kwa watu wengine. Wa qawaidi dini, lakini pia kuna misingi mizito ya kidini ambayo haipatikani sehemu nyingine. Wa kunuzi sharia, na pia kuna kanzi za kisheria ambazo hazipatikani kwa watu wengine, zinapatikana kwa Ali na familia ya Ali. Wa annahu, wakaendelea kusema, na kwa hakika khassa alal baiti, amewahusisha watu wa nyumba, bima lam yutli'i ghairahum alayhi, kitu ambacho hawakielewi wala hawakifahamu wengine wasiokuwa ahlul bait. Subhanallah. Yani haya ni maneno ya kudanganya danganya, yani kama walisema kwamba walikuwa na dhuafu iman, imani zao zilikuwa ni dhaifu, lakini pia walikuwa ni ghafla, wameghafilika kabisa. Wakatangaza mambo hayo kwamba ahlu baiti nabii basi wana mambo ambayo hakuna kwa watu wengine ya kielimu na sheria na vitu vingine. Subhanallah, hatukatai, lakini tuseme kwamba watu wote walikuwa wanashindana, kila mmoja ana ubora wake katika masala ya ilmu, kila mmoja ana ubora wake katika masala ya ilmu. Kuna baadhi ya majambo basi tunarejea kwa miongoni mwa ahli baiti. Kuna baadhi ya majambo ni watu wa kawaida tu. Mtume alayhi salatu wa azka taslim alisahau siku moja alipoambiwa mwiteni Ubay ibn Ka'b, huwa hafidh Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b sio ahli bait. Afradhukum Zaid sio ahli bait. Kwa hiyo sio kwamba kila ahli bait watakuwa wako juu kiilmi fulani kuliko wengine, la. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, yutihi man yasha. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anajulikana kwamba ni mukthiri alhadith, mukthir, sio ahlul bait wama ashbaha dhalik. Kwa hivyo si lazima tu wao wakatia hii dasi, na lengo lao ni kutaka kumwonyesha Muhammadul Hanafiya kwamba wewe ni mbora kuliko wote hao, bora tangaza wewe ukhalifa ndio unafaa kuliko watu wengine, lakini yeye mwenyewe atahako katika masala hayo. Qala, anasema fa adraka ar-rajulu al-alimu, akawawahi kauli hii, adraka, akawahi kuizima. Fa adraka ar-rajulu al-alimu al-amilu al-aribu ma yahmiluhu hadha al-kalam. Hakutajwa kijana, man kijana? Wengine wasema kwamba kijana ni yule yule Muhammadul Hanafi. Alipoona watu sasa wanaanza kutaka kutia desi hii mbaya, mwenyewe akanyanyuka akatangaza sasa, akawapa uhakika wa mambo. Fa adraka, akaiwahi ile kauli arrajulu alalim, kijana mwenye elimu, alamilu, mchapakazi, alaribu, mwenye akili, ma kauli ambayo yahmiluhu hadha alkalam, akayawahi yale ambayo yanabebwa na maneno haya, fi tayatin, katika makusudio, min alinhiraf, ya kupindisha. Yani maneno haya unayaona kama yako kwenye haki, lakini ni maneno ya kupindisha haya, yani maneno ya inhiraf, ya kupinda, ya kutaka kubadilisha haki kuwa batil. Kwa hiyo mwenyewe akaiwahi. Wama yumkinu an yajurrahu, na maneno ambayo haiwezekani haya kuyapitisha, ala lislam, kwa Uislamu, walmuslimin, na Waislamu, min mukhatirin wa adrar, kutokana na hatari na madhara yanayoweza kutokezea.
Laiti maneno haya yangeachwa kungetokea madhara, kungetokea khatar. Kwa hivyo akayawahi maneno haya ambayo yamebeba nusu ya ukweli, lakini munagharar, akayazima maneno haya. Faqala, anasema al-Imam, fajamaa an-nasa, akawakusanya watu Muhammad, wa aqama fihim khatiba, na akasimama akawahutubia watu. Fahamidallah, akamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah jalla wa azza, wa athna alayhi, na akamsifu Allahu tabaraka wa taala, wa salla ala nabiyihi Muhammadin, na akamsalia mtume wake Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Thumma qala, kisha akasema katika hutuba yake fupi, akasema hivi: yazumu ba'dhu nnas, wanadai baadhi ya watu, anna, kwamba indana, tunayo sisi, maashara ali albayt, watu wa nyumba ya mtume, ilma, kwamba tuna elimu khasana bihi rasulu, ambayo mtume ametuhusisha sisi tu, hakuwapa elimu hiyo watu wengine. Wanadai watu katika kikosi hichi. Huu ni uongo. Hakuna elimu mtume ambayo ameihusisha tu kwa ahli bait. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, achilia mbali, lakini hata masala ya ghaib lam yakun bidhann, kila kitu amekiweka mtume wazi kwa watu wote, kwa watu wote. Kwa Muhammadul Hanafiya akawaambia kwamba kuna watu wanadai kwamba sisi ahlu baiti tumehusishwa elimu fulani na mtume alayhi salatu wasalam. Ili jambo halipo. Qala yazumu ba'dhu nnasi, wanadai baadhi ya watu, anna indana, kwamba sisi tunayo maashara ahli albayt, watu wa nyumba ya mtume, ilma, wanadai tunayo elimu khassana bihi, ambayo ametuhusisha elimu hiyo Rasulullah, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yutli' alayhi ahadan ghairana, wala hakumfahamisha yoyote asiyekuwa sisi ahlu bait, kwamba elimu hizo tumepewa sisi tu, wasiokuwa ahlu bait hawakupewa. Yani mtume hakuwafundisha wala hawakuonyesha elimu hii. Anasema Muhammad al-Hanafi, je, ni kweli si kweli? Qala, akasema wa inna, na sisi ahlu bait, wallahi tunaapa, ma warithna min rasulillah, hakuna tulichorithi kwa bwana mtume, illa ma baina hadhaini lawhaini, isipokuwa kilicho baina ya mbao mbili hizi, hadhaini lawhaini, kilicho baina ya mbao hizi mbili ndicho tulichokirithi. Hii ni kama lauhi na hii ni kama lauhi, hichi kilicho baina lawhaini. Anakusudia tulichokirithi sisi ni mashafu, hatuna chengine tulichorithi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazi kabisa, tulichokirithi sisi ni ilmu, hatujarithi kitu chengine chochote kutoka kwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akawanyamazisha hapo watu. Qala, akasema fa wallahi, naapa, wa inna wallahi, na sisi wallahi, ma warithna, hatujarithi min rasulillah, kutoka kwa bwana mtume, illa ma baina hadhaini lawhaini, isipokuwa kile kilicho baina ya mbao mbili hizi. Wa ashara ila almushafi, akaashiria katika mashafu kwamba tulichokirithi sisi ni hichi, na hichi ndicho walichorithi watu wengine, sio alu baiti tu, na watu wengine wamerithi hichi hichi. Qala, akasema wa inna, na kwa hakika, man yoyote zaama, atakayedai anna indana shay'an, kwamba sisi alubaiti tuna kitu chochote, naqra'uhu, tunachokisoma, illa kitab Allah, ukitoa kitabu hichi cha Allah, basi atakayedai kwamba sisi tuna nyongeza ya ilmi, ukitoa kitabu hichi, faqad kadhaba, muongo huyo. Akazima ule mzizi wa fitna, faqad kadhaba, huyo ni muongo. Akamaliza hutuba yake. Wa kana ba'dhu atba'ihi Yusallimuna alayhi, na walikuwa baadhi ya wafuasi wake Muhammadul Hanafia wanapomsalimia, fayaqulun, wanasema assalamu alayka ya mahdiyun. Ghafla, yani dhuafu liman. Assalamu alayka ya mahdiyun, amani ikufike ewe Mahdi. Subhanallah. Al-Mahdi, naam, atakuja na Mtume aliashiria kwamba jina lake yuati ismu na jina la baba yake yuati ismu, kwamba jina lake litafanana na jina la Mtume alayhi salatu wasalam. Atakuja wakati huo Mahdi al-Muntadhar ambaye atakuwa ni Muhammad, lakini si huyu. Kwa hivyo wengine wakaingiza fitna nyingine, wakawa wanamuita Mahdi. Assalamu alayka ya Mahdiyun, amani ikufike ewe Mahdi. Fayaqulu, na yeye akawa anasema naam, ana mahdiyun ila alkhair, mimi ni kiongozi ninayeongoza katika khairi. Wa antum mahdiyuna ilayhi insha Allah. Kwa hiyo mimi nikiongozwa, ninayeongozwa katika khairi, mahdi ila alkhair, naongozwa katika khairi, lakini na nyinyi pia ni mahdiyuna. Kama mimi ni mahdi na nyinyi mahdiyun, tuwe sawa. Hataki kule kujionyesha kwamba yeye ni tofauti, kwa kwambia ana mahdiyun ila alkhair, naam, mimi ni mahdi naongozwa kwa khairi, wa antum mahdiyun ilayhi insha Allah, na nyinyi ni mahdiyun katika khairi insha Allah. Walakin, akamwambia lakini naomba, idha sallama alayya ahadukum, atakaponisalimia mimi yoyote mmoja wenu, falyusallimuni falyusammini, na anite bismi, kwa jina langu. Naomba mtu atakayenisalimia anite kwa jina langu, anaambie salamu alayka ya Muhammad, sio ya Mahdi. Mimi si Mahdi. Ni kalimatu alhaqi wa urida bihi albatil. Anasema fa Mahdi wa Mahdi, lakini wao wamekusudia Mahdi almuntadhar ambaye atakuja na kuchukua madaraka. Wao wanachokitaka yeye sasa achukue madaraka, na Mahdi akija atachukua madaraka. Ndio maana wakaanza kule juu kule kwamba Mtume amehusisha elimu fulani kwa Ahlul Baiti ambayo hakuna kwa watu wengine, ili kumuonyesha yeye ni mbora kuliko wengine. Lakini pia Mahdi ameashiriwa kwamba atakuja kuchukua madaraka kabla ya akhiri zama, ni kabla ya kiyama, akhiri zama atakuja Mahdi almuntadhar. Na Mahdi ni katika dalili za kiyama kubra, katika dalili kubwa za kiyama ni Mahdi. Na adhunnu wallahu a'lam, Mahdi atakuja mwanzo. Katika dalili kubwa za kiyama atatangulia Mahdi. Akifika Mahdi, ulimwengu utajaa baraka, ulimwengu utajaa baraka, na sheria itakuwa ni sheria ya Kiislamu iliyosaddi katika dunia. Kwa hiyo watu watabaka kheri. Kisha atakuja Bwana Isa alayhi salatu wassalam. Tulisema siku moja kwamba dalili za kiyama ndogo hizi zinachelewa, inaweza ikakaa moja mpaka watu wakafa wengi sana, haijamaliza. Lakini dalili kubwa hizi zitakapoingia hazichelewi tena, zitakuwa zinamiminika tu, zinamiminika tu mpaka zimalize na kiyama. Maana yake ikianza dalili moja tu, kaeni mkao wa kula, hakucheleweshi tena. Na dalili ya kwanza ni Mahdi al-Muntadhar. Akiingia Mahdi al-Muntadhar hachukui siku nyingi, ataingia Isa ibn Maryam, atakuja kumkuta Mahdi anasalisha karibu na salatul fajri, qad qamat sala, qad qamat sala. Watamkaribisha Isa ibn Maryam asalisha, anambia kaifa antum idha nazala fikum Isa ibn Maryam, yaqulu nabi alayhi salatu wasallam imamukum minkum. Isa ataambia imamukum minkum. Lakini itaendelea Mahdi, si muda mkubwa atakufa, Isa atamsalia, atamzika, atabakia Isa mwenyewe. Na Isa hachukui muda mwingi, anakuja Dajjali, mal'un Dajjal, yani tena zinamiminika tu. Akija Dajjali, Isa atamuua Dajjal. Baada ya kumuua Dajjali wataingia Yaajuj wa Majuj, yani balaa baada ya balaa, Yaajuj wa Majuj. Yaajuj wa Majuj watapambana, wataumaliza ulimwengu, ifsadan mufsiduna fil ardi.
Watabakisha kikosi kidogo cha Isa ambacho kitakuwa katika milima ya Judi. Siku si nyingi inapigwa dukhan, moshi, kisha nar, moto. Hii dalili zinaendelea tu, endelea tu, kisha ya moto Isa, Isa atakufa. Itakwenda kisha adaba, atatoka mnyama katika ardhi. Ni dalili za mwisho mwisho. Kazi ya mnyama atakuja kuzungumza na watu tu na kuweka watu alama. Atamwandika mu'min mu'min na kafir kafir katika kipaji cha uso. Ndo kazi ya huyu dabatul ardhi, tukallimu nnas, atakuwa anazungumza na watu. Akishamaliza siku si nyingi tena hapo, watu wanakwenda sokoni wanachekana wao kwa wao, bwana umeandikwa kafiri wewe, na wewe umeandikwa mu'min. Yani kafiri hajali na mu'min hajali, hajali. Kisha utakuja upepo wa kuwamaliza waumini wote. Sasa wafi waumini wote, wakishakufa waumini sasa, subhanallah, muda umemaliza. Jua sasa litatoka mashariki, likitoa jua mashariki, intaha al-amr. Na Israfil yuko karibu na kulipuliza baragumu, atalipiga baragumu, sauti itatambaa. Le baragumu linapigwa mara moja tu, halipigi akaondoa, anapiga akiacha watu wote hamna, na ulimwengu umeharibika. Sauti itatambaa, itamaliza chini, itakwenda juu, itaharibu mbingu, itaharibu kila kitu, manyota, kila kitu, katarati ila maqaidi dhalik qiyam. Kwa hiyo dalili tena zitakuwa zinashuka zinashuka, lakini bado zipo mbali. Naweza tukapotea potea sana, lakini tusiamini sana, hatujui. Sasa wao walimuita Mahdi ili yeye ndiye Mahdi al-Muntadhar, achukue madaraka, wakati wake haujafika. Akawakatalia bwana Muhammad. Qala walakin, lakini idha sallama alayya, atakaponisalimia mimi, ahadukum, mmoja wenu yoyote, falyusammini bismi, na aniite kwa jina langu, waliyaqul, aseme assalamu alayka ya Muhammad. Unaweza kuuliza sasa, kwa nini akakataa Mahdi akakubali Muhammad? Sasa Muhammad si anakwenda mbali huko? Wanajua kwamba Muhammad ni mmoja tu, Rasul Muhammad mmoja, hakuna rasul ba'duhu. Elimu hiyo alhamdulillah imekuja kuzuka. Naam, hata wakati wa Mtume kama Musailamatul Kadhab, Aswadul Ansi na wengine na wengine, lakini ile safu yote ilikuwa inajua kwamba la nabiyya ba'da nabii. Sasa wakija wakimwita Muhammad kan nabii, itakuwa wote watachekana wako wao. Kwa Muhammad usmi. Ama Mahdi wanaweza kutia fitna ya Mahdi. Kwa hiyo akawataka wamwite Muhammad, wa Muhammad usmi, Muhammad ibn Ali, Muhammad al-Hanafiya. Akamwambia mtu aniite kwa jina langu. Bas qala, anasema al-Imamu rahmatullah, falam tatul hiratu Muhammad ibn al-Hanafiya fi al-makan alladhi yastaqirru fihi huwa wa man ma'ahu faqad shaa Allahu an yaqdi al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ala Abdullah ibn Zubair. Nyakati hizi zilikuwa ni nyakati za fitna sana, na ndio maana Muhammad al-Hanafiya akajitenga sana na fitna, kwa sababu bado mambo yalikuwa hayakutulia. Yani kitendo cha kuuawa Uthman ibn Affan basi ndicho kitendo kilichoifanya dunia hadi leo haikutulia. Ndicho kitendo kilichoifanya dunia hadi leo ina mashaka, balaa. Damu ya sahaba alim abidin zahidi inamwagika tu. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuvumilia jambo kama hili. Khatir. Qala lam tatul hiratu Muhammad, haikurefuka ile hira. Hira ni kuemewa, yani kama kwamba Muhammad al-Hanafiya ameemewa, huku anafukuzwa ana vita na Abdullah ibn Zubair, kule ana vita na Abdul Malik ibn Marwan. Kikosi chake tayari kimeingia desi, kikosi chake tayari kimeingia mashaka. Kwa hivyo akapatwa na mshangao sasa, hivi nifanye nini sasa? Qala lam tatul, haikurefuka hiratu Muhammad, mshangao wa Muhammad, kuemewa kwa Muhammad al-Hanafi hakukurefuka tena.
Tayari mambo yakakaa sawa. Lam tatul hiratu Muhammadi ibn al-Hanafiya, au kurefuka mshangao wa Muhammad al-Hanafiya fil makani alladhi huwa yeye wa man ma'ahu, na waliokuwa pamoja naye. Basi haukurefuka muda. Kwa nini? Faqad shaa Allah, tayari alitaka Mola jalla wa ala an yaqdhiya al-Hajjaj, amalize Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ala Abdullah ibn Zubair, kummaliza Abdullah ibn Zubair. Tulisema mwanzo huko tuliposoma katika masala haya kwamba mtihani umeingia hapa mpaka Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi amewaua masahaba zaidi ya 70. Tayib, lam tatul hiratu Muhammad ibn al-Hanafiya, au kurefuka mshangao wa Muhammadu al-Hanafiya fi al-makani alladhi yastaqiru fihi, katika ile sehemu ambayo alikuwa ameishi huwa wa mama yeye na waliokuwa pamoja naye. Hakukaa muda mkubwa, faqad shaa Allah, kwa hakika alitaka Mola jalla wa ala akahukumu an yaqdhi al-Hajjaj, amalize Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ala Abdullah ibn Zubair. Akenda akamuua Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair aliuliwa katika membari ya Mtume alayhi salatu wasallam Madina na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Mtume alayhi salatu wasalam alishatabiri mapema kwamba fi Thaqifi mubirun wa kadhab, katika Banu Thaqif kutatokea muongo sana na kutatokea mubir, muuaji sana. Akawa muongo ni Musailamatul Kadhab aliyedai utume mbele ya Mtume alayhi salatu wasallam, huwa kadhab. Na akawa mubiru, muuaji ni Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, akawakata vichwa masahaba wengi sana na tabi'in. Takriban watu aliowaua ni malaki. Miongoni mwao ni sahabiyun jalil Abdullah ibn Zubair, akamuua. Alipouawa Abdullah ibn Zubair, maana yake watu wote sasa watambai Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan alikuwa yuko Sham, Abdullah ibn Zubair yuko Hijaz Madina. Kwa hivyo kuuawa kwa Abdullah ibn Zubair basi ni fursa kubwa ya kubaiiwa na watu wote Abdul Malik ibn Marwan. Unaweza ukajiuliza sasa, baada ya kufa Abdullah ibn Zubair, sio alikuwa anachagua mtu mwingine pale pale? Alikuwa hachaguliki. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa anamuua yoyote anayekwenda kinyume na utawala wake, yoyote atamuua, na ndio sababu ya kumuua Abdullah ibn Zubair. Qala, anasema al-Imam, wa an yubayi'a an-nasu, na badala yake wakambai watu wote jamia kwa pamoja, li Abdul Malik ibn Marwan. Watu wote sasa wakapeleka bai'i zao kwa Abdul Malik ibn Marwan taw'an au karha. Sasa lazima utake au kwa hiari yako. Ukitaka kwa lazima sawa, na kwa hiari yako sawa, hukutaka basi asaif. Hajjaj ibn Yusuf anachinja tu, anachinja tu. Fama kana minhu, basi hakukutokea illa an kataba ila Abdil Maliki, hakukutokea kwa Muhammadul Hanafiya isipokuwa baada ya kuona sasa aliyebakia ni mmoja, hakuna budi lazima ambaye. Na hii ilikuwa ndiyo ahadi yake, sio kwamba anaogopa Muhammadul Hanafiya, haogopi. Yeye toka mwanzo alimwambia Abdullah ibn Zubairi, sitokubai wewe, wakati Abdul Malik ibn Marwan na yeye anataka ibai. Na akamwambia Abdul Malik ibn Marwan, na mimi sitokubai wewe, wakati Abdullah ibn Zubairi anataka ibai. Kwa hivyo mimi nipo katikati, sikubai wewe wala huyu, niacheni hivi hivi mpaka mkubaliane, abakie mmoja ndo nitambai. Ulikuwa ndo msimamo wake. Kwa hiyo hatusemi kwamba Muhammadul Hanafi ni muoga, sio muoga. Hii ndiyo ahadi aliyoiahidi kwamba akibakia mmoja yeye atambai, lakini hawezi kubai mmoja wakati wote wako kwenye Uislamu. Ukimbai mtu Maana yake utaweza kumfanyia vovote dhidi ya mwingine. Sasa akimbaii Abdullahi ibn Zubair, maana yake yuko tayari kupambana na Abdul Malik Marwan. Akimbai Abdul Malik ibn Marwan, basi yuko tayari kupambana na Abdullah ibn Zubair. Haiwezekani. Ndio maana akakaa katikati. Na yote hayo amepata funzo katika vita vya Ali ibn Abi Talib na Muawiya, katika vita vya Siffin kama tulivyozungumza, wapigana wakafa watu wengi kwa jambo ambalo ni la ijtihadi, ni la ijtihadi. Wallahu musta'an. Qala, anasema fama kana minhu, basi hakukutokea kwa Muhammad illa an kataba ila Abdul Malik, isipokuwa akaandika barua kupeleka kwa Abdul Malik. Yaqulu, akasema hivi, ila Abdillahi Abdul Malik ibn Marwan amiril mu'minin. Barua hii iende kwa Abdillahi Abdul Malik ibn Marwan amiril mu'minin, kiongozi wa waumini. Min Muhammadi ibn Ali, barua itoke hii inatoka kwa Muhammad ibn Ali. Akaiandika, amma ba'd, baada ya shukurani, fa inni, kwa hakika mimi, lamma raaitu hadha al-amra afdha ilaik, wakati nilipoona hii amri, al-amri ni madaraka hapa, wakati nilipoona madaraka, amra hii amri, afdha ilaik, madaraka yamekuelekea wewe. Nilipoona tayari watu wote wamekukubali, madaraka haya yamekuelekea wewe. Wabayaaka nnasu, na watu wote wamekubai wewe, ndo ahadi yangu ilivyokuwa. Basi kuntu karajulin minhum, na mimi nimekuwa ni kama mtu katika hao watu wengine, maana yake na mimi nimekubai. Fabayatuka, kuanzia sasa hivi na kubai wewe, liwalika fil Hijaz, kupitia mkuu wako wa mkoa wa hapa Madina, basi nakubai, nampa bai'a. Wassalamu alaika, barua si kubwa, na amani ikufike, amani ikufike. Lala, tumeruka eh? Haya, akamwambia na nimekubai wewe, fabayatuk, na kubai liwalika fil Hijaz, kupitia wali wako katika Hijazi, mkuu wako. Waba'athtu ilaika, na nakuletea pia wewe, bibaiati, nakuletea bai yangu, hadhihi maktubatan, ambayo nimeiandika hii. Kwa hivyo akampelekea na barua, ndani yake mna bai. Tayari nimekubai kupitikia wali wako, lakini pia nakuletea bai yangu hii ambayo maktuba nimeiandika. Wassalamu alaykum. Barua ikamaliza hapo, na amani ikufike. Falamma qaraa Abdul Malik alkitaba, wakati Abdul Malik ibn Marwan alipoisoma barua, ala ashabihi, alipowasomea jamaa zake, qalu, walisema wale wale ambao walimshauri wamfukuze. Qalu, walisema lau arada an yashuqa asa taati, laiti. Sasa wanamwambia laiti, lau arada an yashuqa asa taa, laiti angetaka Muhammadul Hanafi an yashuqa, kutetemesha, yani kuanzisha asa ataa, uasi wa utiifu, yani laiti angetaka kuwa ni muasi asitii, wa yuhditha fil amri fatqa, na akaleta katika jambo hili mpasuko, laqadara ala dhalika, angeweza huyu. Kwa hiyo wanamwambia mkuu kwamba laiti angekuwa ni muasi akataka kuasi na akasababisha mpasuko, basi huyu angeweza kuliko yule Abdullah ibn Zubair. Huyu kungekuwa na kazi, kwa sababu watu wanamkubali naye yuko vizuri. Walima au walama kana laka alayhi min sabil, wanamwambia Abdul Malik Marwan, walama kana laka, na usingekuwa wewe alaihi, kwake yeye, min sabili, njia yoyote ya kumshinda huyu. Lakini inaonekana huyu kijana ni mpole tu, hakutaka kuleta zaza, hana haja na madaraka basi. Lakini laiti angetaka kuleta mpasuko, basi pasingekalika. Kwa hivyo baraza la ushauri sasa lililosoma barua ile ikasema maneno haya, likamshauru, wakasema faktubu ilaihi bil ahdi, haraka haraka, bila ya kumbabaisha huyu, muandikie ahadi.
Yani makubaliano, muandikie makubaliano kwamba tumekubali, kwa sababu ana wafuasi wengi, anakubalika. Akija akibadilika huyu hapakaliki. Kumbe mwezi wao hata hana habari kabisa. Faktubu ilayhi bil ahdi, basi muandikie haraka ahadi, wal mithaq, na mithaq ni ahadi, muandikie ahadi, wal amani, na umwandikie amana kwamba yeye yuko katika amani, wa dhimmatillah, na muandikie dhimmatillahi wa rasulihi, alla yuzaja, kwamba yeye hatopewa mashaka tena, au yuhaja, au hatopewa yuhaja, maana yake yuakar, yani hatobabaishwa, hatogombwa, hatotetwa, hatodharauliwa tena, muandikie hivyo. Huwa yeye au ahadun, au yoyote min ashabihi, katika watu zake. Kwa hivyo wakamtaka kiongozi haraka haraka amwandikie barua ya utiifu kwamba sisi tumekukubali na tunakupa ahadi ya kuto kutukanwa yala kusemwa, wewe na wafuasi wako wote mko kwenye amani, kaeni nchi mnayotaka. Kwa sababu akija kumwambia sikubali na mimi atamwambia sasa kama hukubali mimi ndo nitakuwa khalifa huko hapa kaliki tena. Lazima watu wote wangemuunga mkono yeye, tena kwa njia nyingi mpaka ya asabia kama tulivyoona. Basi akamwandikia barua, fakataba ilaihi bidhalik, akamwandikia barua kwamba wewe bana uko katika amani na tumekubali, tunakutii na kila kitu, na hutofanyiwa vovote vile nchi yoyote utakayokaa, ila ghairi dhalik. Fakataba ilaihi bidhalik, akamwandikia barua. Wakataba ila alhajjaj, na yule chinja chinja pia akamwandikia barua kwamba muogope sana, mtii huyo, muheshimu Muhammadul Hanafi. Wakataba ila alhajjaji, na Abdul Malik ibn Marwani kama khalifa akaandika barua kumpelekea Hajjaji, ya amuruhu bita'dhimihi, anamuamrisha kumuheshimu Muhammadul Hanafi, lazima amuheshimu na amkubali. Wa riayati hurmatihi, na achunge adabu zake. Hurma yani achunge utukufu wake, achunge wema wake, achunge utu wa Muhammadul Hanafi. Anaambiwa Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi, wakati si kawaida yake hiyo Hajjaji, yeye watu wote lazima wapinde goti kwake, atakayempigia kofi ndo mtu, atakayemnyamazia kisu. Aliwaambia amirukum yusallimukum, haya kiongozi wenu anakusalimieni huko. Watu wakaitikia kimya kimya, si salamu si ya kawaida. Kumbe yeye alitaka aseme wa alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakaitikia akamwambia, nyie nakwambieni kiongozi anakusalimieni unapiga kiki. Sasa mtanijua mimi nani? Yani jamaa huyo si mtu wa kawaida. Ara ruusan kad ainaat, naona vichwa vimeiva, naona vichwa vimeiva, yani kama vile mpunga ukiiva, yani unahitaji kuvunwa sasa. Akamwambia ara ruusan kad ainaat, naona vichwa vimeiva. Wa ana qitafuha, na mvunaji wake ni mimi. Mimi hapa ndo mvunaji wa vichwa. Basi akateremka katika mambari akawakata vichwa tu. Yani mtu alikuwa jeuri kupita kiasi, mpaka ahlul ilmi wengi wanasema nasubuhu wala nuhibbuhu, huyu bwana sisi tunalaumu wala hatumpendi huyu, fanya vitendo vikubwa kabisa. Wanakilu saraira ila Allah tabaraka wa taala. Bas akamwandikia barua kwamba lazima amheshimu, wa riayati hurmatihi, na achunge utukufu wake, wal mubalaghatin fi ikramihi, lakini azidishe kumkirimu. Unajua kukiwa na mtu anatishia katika jambo anafanyiwa vitu kama hivi, yani anakirimiwa sana, anaheshimiwa sana, anapewa ikramu na utu sana katika siasa tu sharia. Siasa tu sharia. Ama siasa zetu hizi za kileo, basi ndo mtu anafungwa haonekani tena. Sasa faida yake nini sasa? Ndio yake mkirimu tu, mkirimu, mpe kila haki yake. Madam kuna watu wengi ambao wanamkubali, kuna watu wengi wanamsikia, basi mkirimu. Siasa ya sheria. Mtume alayhi salatu wa azka taslim alipozuliwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, miongoni mwa waliolizua lile goma Ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndiye mzushi aliyezua kwamba Aisha zani. Wengine wakaigaiga. Sasa miongoni mwa walioiga ni Hassan ibn Thabit na Mistah. Hawa ni Waislamu, wakasema na wao Mtume, wakapigwa hawa fimbo 80 80. Lakini Abdullah ibn Ubay hakupigwa. Hakupigwa wakati yeye. Kwa nini hakupigwa? Kwa sababu ana wafuasi wengi, ana watu wengi, ni mheshimiwa, mtu mkubwa, mtu mkubwa. Wakati Mtume hajafika Madina, watu wamekaa kikao kumchagua yeye awe ndo rais wa Madina. Siku ya pili anaingia Mtume alayhi salatu wasalam. Kabla hajatangazwa anaingia Mtume. Jamani, vipi tumtangaze? Anasema tusubirini kwanza kwa sababu tuna mgeni. Tuna mgeni. Wakamshughulikia Mtume kumaliza, akaona basi huyu anatufaa. Ndo chuki za Abdullah ibn Ubay bin Saluli zilipoanza hapo. Kwa nini sikupewa madaraka yangu? Akagombana na Mtume siri, wa munafiki. Lakini Mtume alimfanyia muamalatan hasana mpaka kumzika. Akamsalia uzio. Naam, sheria kisha ikamgomba, lakini fasalla alayhi, na akijua kwamba ni munafiki, lakini akasema wazi maneno ya nifaqi, la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'a'azzu min al'adhall. Akusudia Mtume alayhi salatu wasalam. Mtoto wake Abdullah ibn Abdullah akawahi Madina, akakaa njiani, akamwambia baba yake, hupiti mpaka utangaze ana al-adhall wa Muhammadu a'azzu. Mtume alipofika, vipi, mbona uko hapa? Kijana amenizuilia nisingie. Akamwambia huyu kwa sababu amesema kadha kadha kadha, kwa hivyo niko tayari huyu lolote, lakini asingie hapa. Mtume akamwambia mwache baba yako aingie. Akaingia. Kisha kijana akamwambia kwamba nimesikia kwamba unataka kumuua baba. Hawa wote wanakudanganya kwamba watamuua baba, nipe ruhusa mimi nikuletee kichwa chake sasa hivi. Mtume akamwambia muache baba yako. Hii yote anajua kwa sababu ana wafuasi wengi, ana watu, akimuua itakuwa mfanya nini sasa? Akamkiri. Kwa hiyo ni siasa tu sharia. Ukiona kitu kinakusumbua kidogo, basi kiheshimu, heshimu basi. Basi akamwambia lazima umheshimu, uchunge haki zake, wal mubalagha, na uzidishe fi ikramihi, katika kumkirimu, zidisha kumkirimu sana kuliko watu wengine. Ghaira anna Muhammad al-Hanafiya, isipokuwa ye Muhammad al-Hanafiya lam yaish ba'da dhalika tawila, hakuishi muda mrefu baada ya kesi hizo. Faqad ikhtarahu Allahu tabaraka wa taala ila jiwarihi, alimchagua Mola jalla wa ala kumfisha, kumpeleka katika ujirani wake, radhiyan mardhiya, akiwa mwenye kuridhiwa na yeye kuwa radhi kabisa. Nawara Allahu li Muhammad al-Hanafiya, Mola jalla wa ala amtie nuru Muhammadu al-Hanafiya fi qabrihi, kabri lake alitie nuru. Wa nadhara fil jannati ruhahu, na aipe mwangaza na nuru katika pepo roho yake. Faqad kana mimman la yuridu fasadan fil ardi, kwa hakika Muhammadu al-Hanafiya alikuwa ni miongoni mwa watu ambao la yuriduna fasadan, hawapendi ufisadi fil ardi, katika nchi, wala uluwan, wala hawapendi kujikuza baina nnasi, baina ya watu. Farahima Allahu ta'ala alayhi wa radiyallahu ta'ala alayhi wa radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Insha Allah tufika mwisho wa bwana Muhammad al-Hanafiya, tutakuja kumsoma Tawusi ibn Kaisan. Tumuombe Allahu tabaraka wa taala tawfik katika khairi, atusamehe makosa yetu, atuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.